Wakenya, niliwaambia serikali ina recruit goons na watatumia hao goons 2027 general election next year. So hii goons inakuwa recruited, na hii maneno ya goons sio ya sahi. Goons walianza kutumia 2025 ile maandamano ya Ojwang ndio walianza kutumia goons. Walikuwa wanasema wana protect biashara za watu wa Nairobi. So serikali ina recruit goons, na hii maneno ya goons inajulikana mpaka State House, si ati haijulikani, inajulikana mpaka State House. So mi naomba Babu Owino, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Sifuna, Eugene, Martha, Natembeya, nyinyi pia recruit goons. Goons should be recruited on the side of one term. Yes, opposition. Recruit goons. Yes, that's true. Chris, ni ukweli. Ni ukweli, ni ukweli kabisa wana recruit goons. So mi naambia opposition leaders, opposition leaders, recruit goons. Hata kama watakuwa milioni 10, recruit goons. Ni noma. William Samoei Ruto hatatumia mapolisi, atatumia goons 2027 general election. Mi nawaambia, mi nasema vitu hapa kila siku na nyinyi mnanyamaza. Opposition leaders, recruit goons, recruit goons. Ruto sahi anajua number of goons ako nao, eh? Anajua kuna goons wangapi, anajua kuna goons wangapi Nairobi, anajua kuna goons wangapi Mombasa, na anajua akona goons wangapi Kisumu. Unaona? So hizo sehemu ndio anaona zitampatia shida: Mombasa, Nairobi na Kisumu. Unajua, unasikia? So Ruto ako na goons wake kila mahali na 2027 atatumia hao magoons. Hiyo ndo maana haja comment kuhusu hawa magoons. Unakumbuka last time 2025, last year, wakati watu walikuwa kwa maandamano ya nini? Maandamano ya Albert Ojwang, eh? Maandamano ya Albert Ojwang. Unakumbuka vizuri sana. Goons walikuwa recruited mpaka wakifika pale City Hall, ile gate ya Sakaja kuingia nayo kwa ofisi yake pale City Hall. Achana upande wa mbele, upande wa nyuma huku opposite KICC, ulisikia walisema, "Governor, tumelinda jiji." Kutoka hapo newspapers zilikuwa na mafotos za Sakaja, wale ambao Sakaja aliwapigia simu walete magoons town. Newspapers ilibeba hizo yani hiyo kitu ilienda kama one week kama bado zilikuwa kwa newspapers. Sakaja picha yake inawekwa hapo. Haya, wengine wale ambao walitumwa au magoons walete magoons, mpaka wengine walitoroka wakakimbia mpaka ushago. Mpaka leo hakuna mwenye alishikwa. So kumaanisha hii mambo ya goons inajulikana State House, inajulikana State House. So opposition leaders, mi nawaambia, unajua mi nimeona hii kitu na ita happen. Serikali ina recruit goons na hawatatumia mapolisi. Kwa nini hawatatumia mapolisi? Mapolisi hata kwa maandamano wanasemanga wanaogopa human rights, wanaogopa human rights. So ni opposition leaders wa recruit goons kushinda ya serikali, na kama hamta recruit goons, my friend, itakuwa noma. Mi nawaambia to recruit goons, goons wakuwe wengi kushinda ya serikali, ndio tupigane na William Samoei Ruto 2027. Unajua William Samoei Ruto amekaa kichwa sana, lakini 2027 tunataka kumuonyesha yeye tumemshinda na akili. Na Wakenya, wacha niwaambie, unajua 2027 haitakuwa rahisi kwa sababu unajua hao jamaa pia watajipin, hao pia watajipin, so ni sisi pia tujipin, tujipin mbele yao, yeah.
Kama ni Nairobi, tuchukue goons wote wa Nairobi. So wakileta goons tunawagonga, wakileta goons tunawagonga. Na yani ukifanya makosa, opposition leaders mkifanya makosa, watangulie na magoons wakuwe wengi, hamtaweza, hamtaweza. Na mimi nawaambia this time round 2027 ni noma, ni noma. Walete goons Nairobi, sisi pia tutakuwa na goons wengi zaidi. So Wakenya, mimi hiyo ndo ujumbe nilikuwa najaribu kupitisha. Opposition leaders wajipange. Yes, wajipange. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa William JAHOME, incoming MCA Lower Savannah Ward in Embakasi East Constituency, Nairobi County. Mimi naomba tu usaidizi wenu kwa unyenyekevu. Ikifika time nitawaomba pesa. Please, naomba tu, hata kama utakuwa na 100, utakuwa na 200, utakuwa na 500, utakuwa na 1000, itakuwa na 5,000, utakuwa na 10,000, utakuwa na laki, utakuwa na milioni. Naomba tu please, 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 mtasaidia na kile ambacho Mungu atakubariki nayo. Yes, niyo tu. Wakenya wale ambao wanaishi Kenya, wale ambao wanaishi diaspora, Waafrika wale ambao wanaishi Afrika, wale ambao wanaishi diaspora. Asanteni sana kwa kunisupport kwa hizi social media platforms zangu. Asanteni sana. Mungu awabariki kabisa. Thank you very much.